نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر عدد ما ذكره الذاكرون، الله أكبر عدد ما هلل المهللون وكبره المكبرون. الله أكبر، الله أكبر. عباد الله، enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, nahnu fi yawmin adhimin inda Allah jalla jalaluh. Sisi leo hii tupo katika siku kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku hii ni siku adhim kwa ujira uliomo ndani yake, ujira uliokuwa mkubwa. Fadhila zilizopo katika siku hii ni fadhila kubwa sana, ibadallah. Rawa al-Imam Muslim fi sahihihi min hadithi Abdullah ibn Qurt radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna a'zama al-ayami 'inda Allah yawmun nahri thumma yawmul qarr. Mtume alayhi salatu wasalam anasema hakika siku iliyokuwa kubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakika siku iliyokuwa tukufu sana na iliyokuwa bora mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yawmun nahari, ni siku ya an-nahar, thumma yawmul qarr, kisha vile vile siku inayofuata inayoitwa yawmul qarr. Yawmun nahari ndiyo siku ambayo leo hii sisi tupo, ibadallah. Imeitwa yawmun nahari kwa sababu ni siku ambayo watu wanachinja vichinjwa, lakini pia ndiyo siku ambayo Waislamu waliopo katika ibada ya haji wanafanya a'malun shatta, wanafanya matendo mbalimbali. Lakini pia vile vile haijaitwa ni siku ya yaumun nahari peke yake, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ameita ni siku ya hija kubwa. Dhakara dhalika al-Imam Ibn al-Qayyim fi Zad al-Ma'ad haythu qala, pale aliposema al-Imam Ibn al-Qayyim kwenye kitabu chake kinachoitwa Zadul Ma'ad, khairul ayami inda Allahi yaumun nahari wa huwa hajjul akbar. Bora ya siku mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni siku ya an-nahari ambayo ni siku ya hija kubwa. Ndiyo hii siku ambayo leo hii tupo, na imeitwa yaumun nahari pia ibadallah kwa sababu mahujaji katika masiku ambayo wanafanya ibada za haji, siku ambayo wanafanya matendo mema mengi sana ni siku hii ya leo ibadallah. Alhaji yeyote aliyopo katika ibada ya haji leo hii atafanya tawaful ifadha. Leo hii pia vile vile imma yahliq wa imma yuqassir, imma atanyoa na imma atapunguza nywele.
Lakini pia leo hii vile vile haji atafanya ibada ya kuchinja, lakini pia vile vile ibada ya haji leo hii ataifanya alhaji tawaful ifadha. Katika matendo makubwa sana anayafanya haji leo hii, anayafanya kwenye siku moja katika masiku yote ya haji ni yaumun nahari. Vichinjwa vitachinjwa leo hii ibadallah. Kwa wale waliokuja na wanyama, basi leo hii watachinja vichinjwa walivyokuja navyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, taqarruban ilayhi, kwa lengo la kujikurubisha kwa Allah subhanahu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika siku iliyokuwa kubwa mbele ya Allah subhanahu ni yaumun nahar, ni siku hii ya kuchinja. Kisha Mtume akasema thumma yaumul qar, kisha ni siku inaitwa yaumul qar, nayo ni siku inayofuata baada ya siku ya leo hii, inaitwa yaumul qar kwa sababu mahujaji watakwenda katika viwanja vya Mina, thumma yastarihuna wa yuqimuna fiha, watakwenda watastarehe pale na watapumzika siku yao ya kesho katika viwanja vya Mina, ikaitwa yaumul qar. Ibadallah, yenye waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, siku hii ya leo ni siku ambayo ibadi wa Allah subhanahu wa ta'ala, waja wa Allah duniani wanajikurubisha na tendo la kuchinja, wanajikurubisha na tendo la kumwaga damu, wanajikurubisha kwa Mola wao katika ibada hii, ibada adhima, ibada ya kuchinja. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokea Imamu Abu Daud wal Imamu Tasunan fi Tirmidhi wa kadhalika al-Imamu An-Nasa'i, hadithi ya Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yaumu Arafa, yaumu nahari, ayamu tashriq, iduna ahla al-Islam. Anasema Mtume siku ya Arafa na siku vile vile siku ya nahari ya kuchinja leo hii, na vile vile masiku matatu yanayofuata ayamu tashriq, masiku ya kuoka na kuzichoma nyama, ndiyo idi ya watu, ndiyo idi ya Waislamu. Basi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema iduna ahla alislam, ni idi yetu sisi Waislam, wa huwa yaumu aklin wa shurbin, ni masiku ya kula na kunywa. Wanyama waliochinjwa leo hii hakuna ibada kwa wao inayofuata zaidi ya kuwala. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam naitukuza kwa kuitaja siku hii kwamba watu wanapochinja wanyama wao, kinachofuata baada ya hapo ni kuwatafuna na kuwala wanyama wale, kwa sababu ni ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewakurubisha nayo. Lakini pia tambueni enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna amali bora sana inayotendwa leo hii min iraqati dami, kuliko tendo la kumwaga damu. Almudahi, yule anayemchinja mnyama leo hii, min kulli sha'ratin hasana, kutokamana na kila unywele anaotoa kwa mnyama anajema. Wa min kulli sufatin hasana, na katika kila unyoya ule anaotoa kwa mnyama unaoanguka na kuutoa katika mwili wake, hasanatun wahida, anajema moja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahani'an liman yudhahi, pongezi kubwa kwa wale ambao wamejikurubisha kwenye ibada hii ya kuchinja. Lakini pia ibadallah, hadha al-yawm, siku hii ambayo ni yaumun nahari, ni iqtidaan biabina Ibrahim alayhi salam, tunamuiga baba yetu Ibrahim alayhi salam pale ambapo alipoota katika ndoto kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha amchinje faladhatul kabid, furaha ya moyo mtoto wake Ismail. Inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin. Nabiullah Ibrahim alimwambia mwanaye Ismail ya kwamba mimi nimeota, nimeamrishwa na Mola wangu nikuchinje. Mtoto akamwambia if'al ma tu'mar, e baba yangu mpenzi, fanya uliloamrishwa na Mola wako. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta insha Allah katika watoto wenye kusubiri, katika watoto ambao wamekaa tayari kutekeleza amri za Mola wao. Nichinje baba yangu. Falamma aslama, walipokuwa wamejiandaa sasa, mtoto tayari ameshaweka shingo lake Kwa lengo la kuchinjwa, na baba tayari ameshakishikilia kisu chake. Falamma aslama, na tayari utayari wa moyo umeshakuja kumchinja mwanaye. Falamma aslama watallahu liljabin, akamlaza kwa ubavu. Wanadainahu an ya Ibrahim, tulimwita kwa sauti ya juu tukamwambia, ewe Ibrahim, qad saddaqta ruya, umekuwa ni mkweli wa ndoto, umekuwa ni mkweli wa ndoto, kila ulichokiazimia umekuwa ni mkweli, umekuwa ni mkweli mpaka Mola wako amekutambua. Qad saddaqta ruya inna kadhalika najzi almuhsinin wafadainahu bidhibhin adhim, tukamletea fidia ya kumchinja mnyama aliyekuwa mkubwa. Ibadallah, Waislamu leo hii wanapomwaga damu, wanapochinja wanyama wao, ni kwa sababu baba yao Nabiullah Ibrahim alitekeleza hili jambo la kutaka kumchinja mwanaye Ismail ambaye alimpata kutokamana na umri uliokuwa mkubwa. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li sha'ni wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, siku hii ya leo ni siku inayowakumbusha Waislamu vijana, wakina mama, wazee na watu wote kwa ujumla, min shatta aqtari al-ardh, pembe zote za dunia hii. Linawakumbusha siku hii, inawakumbusha aslun adhimun fi dinihim, inawakumbusha msingi mkubwa sana katika dini yao, nao ni msingi aslu tauhid, msingi wa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala fi dhabhi, katika kuchinja. Leo hii watakaoelekea kwenye kuchinja wanyama wao, tutakapowaona wandugu zetu, familia zetu, jamaa zetu, tutakapowaona jamaa zetu wa karibu wanapomkamata mbuzi au ng'ombe au kondoo au ngamia, tunayaona makusudio yao dhahiran shafia, tunayaona malengo yao ya kwamba la yadhbahuna illa lillah, hawachinji huyu mnyama isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walipomkamata mbuzi, watakapomkamata mbuzi hawamchinji isipokuwa ni amri itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanachinja kwa sababu Allah kawataka hivyo. Wanapomchinja ng'ombe wanamchinja kwa ajili ya Allah. Wanapomchinja kondoo, wanapomchinja ngamia, hawachinji isipokuwa ni kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala amewataka wachinje. Hadha aslun adhimun ibadallah, huu ni msingi mkubwa sana lau tutautafakari na tutautazama kwa umakini sana. Taalau mai ila hadharatikum, njooni pamoja na mimi tuitazame hadhara ya dunia kwa leo hii. Tunaliona jam'un ghafirun min ba'dhi nnas, tunaliona kundi kubwa la baadhi ya watu wanapopatwa na matatizo, wanapopatwa na maradhi mbalimbali, wanapopatwa na matatizo mazito mazito kwenye maisha yao, lakini wanazipata amri kutoka kwa binadamu. Tunawaona wanachinja, lakini ni kwa sababu ya majini na mashayatin. Wanachinja kwa sababu jini aliyekaa kwenye mwili, jini aliyemtesa mtoto wao, jini aliyemtesa kiziwanda chao, amekaa kwa muda mrefu, akawashurutisha ya kwamba ili aweze kuondoka ni lazima wachinje mnyama. Tunamuona baba na mama wanakwenda kwenye mazizi sehemu mbalimbali kununua wanyama na kuchinja. Wanachinja kwa sababu ya jini, wanachinja kwa sababu ya shaitan. Watu wanachinja kwa ajili ya matambiko, nyumba walizozijenga, magari walioyanunua, mafanikio wanayohitajia, kazi walizozipata. Wanafikia kuchinja wanyama na kuzindika mazindiko ya vichwa vya wanyama kwenye majumba, kwenye mataasisi, kwenye mahala mbalimbali. Bimaana watu hawa wanachinja lighairi llahi jalla jalalu, wanachinja kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wengine fasadu tina bulla, wakazidisha kwenye mchanga pia. Tukaona baadhi ya watu yadhbahuna liladrihati, wanakwenda kuchinja kwa ajili ya makaburi.
Kwa sababu wali, kwa sababu ya shekhe aliyekufa katika lile eneo anahitaji watu wachinje mnyama. Wanachinja kwenye makaburi wanyama mbalimbali unaokuta wamemwagwa kwenye makaburi. Haulai kulluhum ibadallah yaasuna wa yukhalifuna asla hadha al-asl, wanakwenda kinyume na huu msingi wa ibadatullahi lidhabhi, msingi wa kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalieni amri ya Allah iliyokuja ndani ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Swala anayoiswali mtu, vichinjwa anavyovichinja, uhai wake na umauti wake, vyote viwe lillahi rabbil alamin, viwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Allah akatwambia, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Anayechinja kwa asiyekuwa Allah, anayechinja kwa ajili ya mizimu, kwa ajili ya matambiko, kwa ajili ya mashaitan, kwa ajili ya majini, ameuvunja msingi huu ambao Waislamu leo hii duniani wanautekeleza biamri rabbihim subhanahu wa ta'ala. Bali mtu huyu atakuwa ameingia kwenye laana ya Allah tabaraka wa ta'ala. Hadithi ambayo amepokea Imam Muslim, hadithi ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Ali ibn Abi Talib anasema Mtume alinifundisha mambo manne. Katika hayo mambo manne Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ali, alimwambia la'ana Allahu man dhabaha li ghairi Allah wa la'ana Allahu man saraka manara al-ardh. Allah amlaani yule ambaye atakayechinja kwa asiye kuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukachinja kwa sababu ya majini yaliyokutesa muda mrefu kwenye mwili wako, familia ikaamua itoe pesa iende ikachinje mbuzi ili jini litoke. Mtu huyu atakayefanya hivi ameingia kwenye laana ya Allah tabaraka wa taala. Huu ni msingi ambao ndugu zangu tuondoke nao kwa kuupata kwenye siku hii adhima, ya kwamba vichinjo vyote tunavyovichinja, achilia mbali vile vyakula binafsi, tunazungumzia vile ambavyo mtu anajikurubisha kwavyo kwa ajili ya kuondosha maradhi, kwa ajili ya kuondosha mikosi, kwa ajili ya kupata ajira, kwa ajili ya kupata mafanikio, kwa ajili ya kujikinga na kaita wa kait. Vichinjwa hivi vyote havichinjwi isipokuwa lillahi rabbil alamin. Nimalizie hutuba yangu, enyi waja wa Allah subhana. Inna min a'dhami ni'mati, hakika miongoni mwa neema kubwa ambayo wanastarehe nayo leo hii Waislamu duniani kote ni ijtimau almuslimina fi idin wahid, ni Waislamu kujikusanya kwenye idi moja. Katika neema adhima ambayo leo hii nafsi ya kila Muislamu inastarehe na kufurahi ni kuwaona ndugu zake, kumuona baba yake, kuwaona ndugu zake waliokuwa wa karibu, jamaa zake, marafiki, watoto wake wanashiriki pamoja na yeye kwenye ibada hii ya haji kwa kuswali pamoja. Hii ni neema adhima ibadallah. Tunashiriki ibadatan, kwenye ibada tunashiriki kwa pamoja, wa da'watan, lakini pia vile vile kwenye maombi. Kila mmoja aliye kwenye viwanja hivi na wengineo waliokuwa kwenye viwanja vingine, wote yad'una Allah wahdahu, wanamwabudu na kumwomba Allah mmoja peke yake. Ni'matun adhima, hii ni neema kubwa sana, bali neema ambayo Allah tabaraka wa taala anatuonyesha sisi Waislamu ya kwamba huu ndo Uislamu anaotaka yeye tabaraka wa taala. Anautaka Uislamu ambao kila mmoja aliyekuwa na makorokoro yake, imma ana tariqa yake, imma ana madhehebu yake, imma ana utaratibu wake, aviache, aelekee kwenye hablullah, aelekee kwenye kamba ya Allah tabaraka wa taala. Na ndiyo amri iliyopo ndani ya Qur'an, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Lakini pia tazameni ibadallah, jambo hili la sisi kuswali pamoja linaashiria umoja unaotakikana wa Kiislamu, umoja wa kumwabudu Allah mmoja peke yake. Labda nikuulize kwa akili yako ndogo tu, unatafakari, man alladhi ajma'ana fi hadha al-Eid, ni nani aliyewafikisha Waislamu duniani leo hii Tukajikusanya kwenye idi moja asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Na ni jambo gani leo hii limefikia sisi tumejikusanya kwa pamoja, waliokuwa na madhehebu yale, waliokuwa na fikra ile, waliokuwa tariqa ile, leo hii wote kwa pamoja tumekuja kwa pamoja kuiswali ibada hii. Unadhani tumejikusanya kwa sababu ya jambo gani? Tumejikusanya li amri din, kwa sababu hii ndiyo dini inavyotaka. Wa huwa hablullahi almatin, na dini ndiyo kamba ya Allah iliyokuwa madhubuti. Alipotwambia Allah, wa'tasimu bihablillah, shikamaneni kwenye kamba ya Allah, ay fi dinillah wa fi alquran, shikamaneni kwenye dini. Yaache mazoea ulionayo, ifuate dini ya haki, sio dini kufuate wewe, dini ifuate utaratibu wako wewe. Hapana, wewe ndo uache taratibu zako, uyaache mazoea yako, umwache shekhe wako, uache tarika yako, uache watu wako, uifuate dini namna inavyotaka. Hakuna kingine ambacho kimetukusanya zaidi ya hili jambo la dini. Lakini angalieni pia, fa inna Allaha rabata qulubana, lakini pia Allah subhana ameziunganisha nyoyo zetu pale tulipokuwa wakweli wa kuyaacha ya kwetu, Allah akaunganisha nyoyo, tumeswali wote kwa wakati mmoja. Taarifa tulizokuwa tunazisikia wakati wa nyuma za watu waliokuwa haji katika viongozi wa nchi hii wanafikia kubadilisha hata maamuzi sahihi, leo hii hatujayasikia hayo, na hili litaendelea kuhakikika kwetu sisi na kuendelea kuwepo kwetu sisi pale ambapo tutakapokubali kumwamini Allah mmoja. Allah anatuambia, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana, mlikuwa wagomvi nyinyi, lakini Allah subhana akaziunganisha nyoyo zenu. Lakini katika aya nyingine Suratul Kahfi akasema, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda warabatna ala qulubihim, ni vijana waliomwamini Allah subhana. Mimi na wewe tukihakikisha jambo la kumwabudu Allah peke yake, tukachinja kwa ajili ya Allah, tukamtegemea Allah subhana, tunapokuwa na maradhi tukamhitajia yeye ndiye ambaye atuonyeshe tiba tabaraka wa taala. Lakini pia vile vile tukibana na matatizo ya maisha yetu, humum, stress mbalimbali zinazotutesa kwenye maisha yetu, tukijielekeza nazo kwa Allah subhana, falahun wa najatun inda, kufaulu kuko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ameweza kulifanikisha hili jambo. Waislamu waliokaa Tanzania muda mrefu hawaswali Idi kwa pamoja, hawakai kwenye mikutano ya kheri kama hii kwa pamoja. Allah ameziunganisha nyoyo zao kuonyesha yule ambaye anayeleta nusra kwenye ardhi ni Allah tabaraka wa taala, pale anapoziona nyoyo zenu zimekuwa tayari kumrejea subhanahu wa taala. Labda niwaambieni ibadallah, kuna watu wanawafungamanisha watu na viumbe wengine. Kuna mashekhe na turuku na tarika ambazo zinatufungamanisha sisi sio na Allah, zinatufungamanisha sisi na makaburi ya mashekhe, makaburi ya mawalii, makaburi ya watu wema. Kuulizeni msema wenyewe bi ummi ayunikum, ni nani aliyeweza kuziunganisha hizi nyoyo katika hayo makaburi? Hawa waliokufa kwenye hayo makaburi ya watu wema ndio ambao wamewafanya Waislamu leo hii waswali kwa pamoja? Jawabu kalla. Je, hao watu wema katika mashekhe wa tarika Kaita wa Kait wameweza kusaidia leo hii hili jambo kupatikana? Jawabu kalla, hapana. Aliyewafanya Waislamu kuwa jasadan wahida alyawm ni Allahu subhanahu wa ta'ala peke yake. Na hii ni picha ya wazi ya kwamba miungu, mizimu, mashaitan na kila watu wanaodaiwa kwamba wana nafasi za uungu, la yanfauna wala yadhurrun, hawawezi kumnufaisha mtu yoyote wala hawawezi kumdhuru mtu yoyote isipokuwa lile ambalo Allah amelitaka kwa idhini yake. Ya ayuha nnasu dhuriba mathalun fastami'u lah inna alladhina tad'una min duni llah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'a la yastanqidhuhu minhu dha'ufa at-talibu wal matlub. Ni vitu dhaifu sana hivyo. Aliyekuwa kaburini katika mashekhe, mawalii, watu wema, Hawezi kukusaidia matatizo ulionayo wewe kwenye hii dunia. Stress ya kutokupata ujauzito, kutokupata kazi, wali aliye kwenye kaburi hawezi kukusaidia, ni Allah peke yake tabaraka wa taala. Ya sahib alham, inna alhamma munfarijun, abshir bikhairin fa inna alfarija Allahu. Ya sahib alham, ewe mtu uliobanwa na stresi, inna alhamma munfarijun, stresi zako, huzuni yako, tamaa zako ulizonazo za kutaka kufikia malengo yako, inna alhamma munfarijun, ni zenye kuondoka na kupata faraja. Abshir bikhairin, chukua bishara iliyokuwa njema. Fa innal farija Allahu, Allah peke yake. Kufungamanishwa na watu binadamu ni makosa. Falahu na kufaulu hakupo kufungamanishwa na watu. Watu hawa hawawezi kukusaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanunajji alladhina taqaw bimafazatihim la yamassuhum as-su'u wala hum yahzanun. Allah anawapa najat, kufaulu watu ambao wameamini wakamcha Allah subhana. Thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya, wacha Mungu peke yao ndio watakaookolewa. Sisi tukijielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio najat. Siku hii ya Idi, ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala kaleta neema hii adhima, neema kubwa sana hii. Muislamu wa kawaida anatamani aone hivi. Waislamu wa kawaida wanatamani waone Waislamu wote wawe sehemu moja, wanashirikiana. Lakini jawabu ni kwamba hatutaweza kuwa pamoja kama tulionayo hatutoyaelekeza kwenye dini. Wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila ayuha albanat, enyi wanawake, enyi wakina mama, wal akhawat, na wakina dada, hivyo mlivyo ndivyo dini yenu inavyotaka muwe. Stara zenu, kujistiri kwenu katika mavazi ya kisheria, ndivyo dini yenu inavyowataka muishi leo, kesho na baadaye. Mola wenu tabaraka wa taala amemwambia mtume wake, ya ayuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisai lmuminin yudnina alayhinna min jalabibihin. Stara ya mwanamke ni kujistiri, si kudhihirisha mapambo yake, sio kudhihirisha maumbile yake. Yoyote mwanamke anajitoa kwenye msingi uliomo ndani ya Qur'an aliyoutekeleza siku hii ya Idi kwa kuvaa stara, akauacha mfumo huo, basi yeye ameufuata mfumo usiokuwa wa Qur'an. Lakini tambua ya kwamba waman ya'si llaha wa rasulahu, yoyote mwenye kumuasi Allah na mtume wake, fa inna lahu nara jahannama, ameandaliwa moto wa Jahannam, atauingia kwa kuasi amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote mtume anasema utaingia peponi, illa man aba, isipokuwa atakayekataa. Qalu, wakasema waman yaba ya Rasulullah, na ni nani atakayekataa ewe mtume wa Allah? Qala man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi mtume ameingia peponi. Waman asani faqad aba, yule atakayeniasi amekataa kuingia katika pepo. Ummahat, enyi wakina dada, urembo wenu na uzuri wenu upo kwenye kubaki katika taa ya Allah subhana, kujistiri na kukaa katika ibada na kudumu na adhkari na nyiradi na kutoa sadaka katika vile mlivyoruzukiwa na Allah subhana, vidogo au vingi. Taa ya Mola wenu imefungwa kwa nyinyi kujikurubisha kwa Mola wenu. Kufaulu kwenu kutapatikana pale ambapo mmejifungamanisha na Mola wenu. Mtakapoyaacha haya mkauingia umagharibi, mkaingia kwenye dunia hii ya leo hii ambayo kila wakati inabadilika, kila wakati inaleta mambo mapya, mkaacha mafundisho ya mtume wenu sallallahu alaihi wasallam, hakika kufaulu na mafanikio yatakuwa ni machache, kwa sababu innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu ulaika humul adhallin, watu wanaomuasi Allah, wanaoasi maamrisho ya Allah, wanaokwenda kinyume na maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaokwenda kinyume na maagizo ya mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anasema ulaika humul adhallin, hao ndio watakao kuwa madhalili. Udhalili utautafuta wewe kwa kuacha maagizo ya Mola wako. Ndugu zangu, hatuna zaidi isipokuwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku ikhlas katika matendo yetu, atujalie Allah subhanahu Idi hii kwetu sisi iwe ni idi yenye baraka, idi yenye mafanikio, idi yenye kuwarejesha Waislamu katika kheri na katika taa, idi ambayo itawafanya Waislamu waendelee kushikamana, waendelee kusaidiana. Vijana sisi wa chuo tuendelee kusaidiana na kuwa pamoja na kuutengeneza umoja wetu, umoja uliokuwa na kheri, umoja wenye mafanikio na dini leo hii na kesho. Twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa majina yake na sifa zake atusamehe madhambi yetu, awasamehe wazazi wetu, awasamehe ndugu zetu, na ayafanye mambo yetu kuwa yote ni mepesi na yenye kumridhisha yeye Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khaira.